Kwa namna ya pekee kabisa na kwa moyo wa shukrani niwashukuru sana wananchi wa kijiji cha Njia Nne kwa kutoa ardhi yenu ifanyike kuwa sehemu ya kituo cha polisi. Mnatambua umuhimu wa amani na utulivu. Ninashukuru sana. Mngeweza kuamua ili eneo kufanya kitu chochote, lakini mkaona usalama wenu ni wa muhimu sana. Asanteni sana wananchi wa Njia Nne, sambamba kabisa na viongozi wao wote kwa ujumla. Ninawashukuru sana kwa kutambua kwamba ili kuwepo na amani lazima usalama uimarishwe. Mimi leo kazi yangu ni ndogo, ni kukizindua kituo, lakini hiki kituo ni cha kuanzia. Sisi tuna nia ya kujenga kituo na wadau wa maendeleo wamejizatiti, na sisi wananchi wa kata tumeamua kuwa na kituo cha polisi, na ndio maana nikaja na wakaguzi kutoka kata zingine. Ukiangalia jiografia ya Kilwa, kata ziko mbali, wananchi wanakosa ile huduma. Kwa hiyo nikawaleta ili waje kujifunza kutoka kwenu. Nyie mmekuwa ni shamba darasa, kwa hiyo na kata zingine zitaiga kwa mfano. Imekuwa ni mfano mzuri, na naamini wakaguzi kata watashirikiana na madiwani na watendaji na wananchi na viongozi wa kijiji na viongozi wa kata kuhakikisha kwamba kila kata angalau inakuwa na kituo cha polisi kwa ajili ya kusimamia usalama wa mali na maisha ya kila mwananchi, ili kila mwananchi afanye kazi akiwa ametulia, akizalisha mali ahakikishe kwamba ana uhakika kabisa kile alichozalisha kitatunzwa na hakuna mtu atakayeiba au kufanya chochote kile. Kama nilivyosema, jeshi la polisi kwa niaba ya afande IGP na afande RPC wameniagiza. Wanawashukuru sana wananchi kwa kutambua umuhimu wa kukaa kwenye maeneo salama ili kuwa na maendeleo. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi akiwa na mwakilishi wake ambao ni mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Lindi, tutakisimamia hichi kituo tukishirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba tunakuwa na kituo cha kisasa, kituo ambacho kitatupatia huduma bora, na askari wanne tayari wapo, ni vijana kama mnavyowaona. Kwa hiyo muendelee kuwasaidia, muendelee kuwaongoza ili waweze kuwapa huduma bora ile ambayo mnaihitaji. Awi muendelee kuwaongoza, lakini jukumu letu ni kwanza kuwaletea ramani ya kituo cha aina gani tunachotaka kujenga. Lakini kama alivyoeleza mkaguzi kata, kwanza tunakuwa na hati, sababu tumekuwa na migogoro ya vituo vimejengwa kwenye maeneo ambayo hayajarasimishwa. Kwa hiyo baadaye ikaleta mtaharuki na kudaiana fidia, na ndio maana swala la hati ni muhimu sana, na tunaendelea kulifuatilia kupitia afisa ardhi wa wilaya, itatoka na ramani itatoka, na inshallah muda si mrefu tutaanza ujenzi, na naamini kabisa mwakani kabla ya uchaguzi tunaweza tukawa tuna kituo kizuri cha kisasa ambacho kitatupatia huduma bora na zile ambazo tunahitaji.
Ndugu zangu wananchi, pia kwa upande wetu nataka nitoe tena neno. Tumepata bahati ya kuwa na kituo hiki, kituo cha polisi. Sasa tujiandae kutoka kuishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea, tuishi kwa kutii sheria bila shuruti. Mimi na imani utakavyokuwa kwenye hali ya salama na ukaishi kwa maisha salama, polisi sio wajibu wake kuja kukuchukua wewe hata kama hauna kosa.
Kituo hiki tukitumie vizuri sisi wenyewe kwanza kwa kujipima na kujiweka sawa kitabia zetu. Tuhakikishe sisi tangu zamani tunaishi kwa salama na amani, lakini ujio huu ni kuzidi kuileta huduma karibu. Pale inapotokea misiguano ya kibinadamu, basi tuwe na sehemu ya kukimbilia. Tujitahidi kama alivyotanguliza OCD, tutoe elimu kwenye familia zetu. Ulinzi wa kwanza unaanza na familia yako mwenyewe kwanza. Jipe elimu, mpe elimu unayemuongoza kwamba kituo cha polisi ni sehemu ya dharura baada ya kushindwa kujikontrol sisi wenyewe kuitafuta salama. Lakini kama tutakuwa tumeitafuta salama, basi maana yake hata wao tutawapunguzia kazi za kufanya, wataenda kwenye mambo mengine ya ziada. Tuishi kwa kuijali amani, lakini pia kituo hiki kisiwe sehemu ya majaribio kwamba sasa zamu ya kufagia kati ya Mama Mwajuma na Mama Habiba wameoneshana kidole tu kwa ajili ya kufagia, naenda polisi, au sivyo hivyo? Jambo dogo tunaenda polisi. Wazazi wako vile vile, taratibu zetu za kimila ziko vile vile, mabaraza ya usuluhishi ya wazee yako vile vile. Kituo akikuja kuvunja tamaduni zetu, ili mradi tu zikiwa zinajali sheria. Yanayowezekana kumalizwa huko yamalizwe, yatakayoshindikana hakuna jinsi, inatafutwa salama na amani, tuje kwenye kituo hili, twende tukalizingatie. Kituo kiwe ni sehemu ya ulinzi kwetu na salama, kisiwe na kama ya kukomeshana kwamba hata deni langu la kikoba na maelewano ya kesho kutwa, lakini utaenda kunipa makubaliano tukiwa polisi. Wataandika, atajaa makaratasi. Nimeeleweka vizuri eh? Tingi